Mapema leo katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, upande wa utetezi katika kesi iliyomkabili aliyekuwa mkurugenzi wa uthaminishaji almasi na vito Tanzania Tansort Archard Alphonce Kalugendo na wenzake umedaiwa kuwa wateja wake wapo ndani kwa zaidi ya miaka 2 na upelelezi wa shauri hilo haujakamilika. Wakili wa utetezi Nehemia Nkoko amedai kuwa sasa ni miaka 2 imepita, upande wa mashtaka unadai kuwa upelelezi haujakamilika, jambo ambalo haliwezekani kila shauri hilo linapokuja kauli iwe hiyo. Akiiambia mahakama, wakili wa serikali Adolf Lema amedai kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika, hivyo anaiomba mahakama hiyo ipange tarehe nyingine ya kutajwa. Baada ya maelezo hayo, hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi ameahirisha shauri hilo hadi Novemba 1 mwaka huu. Mbali na Kalugendo, wengine ni mthamini wa madini ya almasi wa serikali Edward Rweyemamu, ambapo ni watumishi kutoka Wizara ya Madini. Kwa pamoja washtakiwa hao wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi kwa kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 2.4. Inadaiwa kuwa kati ya Agosti 25 na 31 mwaka 2017 katika maeneo mbalimbali kati ya jiji la Dar es Salaam na Shinyanga, kwa pamoja na kwa vitendo vyao wakiwa wathamini walioajiriwa na Wizara ya Nishati na Madini, walisababishia serikali hasara ya kiasi hicho cha fedha. Mimi ni Grace Kuni, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.